Hii itakuwa exclusive kwa mara ya kwanza. Kuna ule msemo wanasema kwamba nyuma ya mwanaume yoyote kuna mafanikio ya mwanamke. Tuachane na mambo ya biashara.
Nyuma ya mafanikio ya mwanaume kuna
Kuna sawa.
Mkono wa mwanamke.
Sasa hii itakuwa exclusive.
Nyuma ya mafanikio ya mwanaume kuna msaada wa mwanamke.
Na mwanaume kuna mwanamke.
Mama njoo.
Mwache aje, mwache aje.
Nini?
Wewe mama Wigi huyu anatupa data.
Nini jamani?
Mama Wigi.
Mama njoo.
Mama
Neila njoo.
Mama Wigi.
tufichulie.
Shikamoo mama.
Mama tufichulie.
Marahaba.
Salama.
Neila njoo.
Marahaba.
Hongera sana kwanza mama, kijana wako
Neila njoo.
Mama
kwa historia ya maisha yake ambayo amepitia, ambayo anatuambia kila siku, kwa kweli alipofika hapa anastahili sana pongezi.
Sawa sawa.
Kitu gani ambacho kinamuinspire sana huyu, ukiachilia mbali wewe, mtu ambaye mtu wako karibu sana ambaye anamuinspire, ambaye anakwambiaga mama?
Kwanza nimechanganyikiwa kwa ili jambo la Coy nyenda ugambo ruwaya, yani ni Kiswahili kyanye bili tina nekyo nkuliro mutwa. Yani mimi mtu wa karibu sana naye mjua Coy, wa karibu sana ni mimi mama yake.
Wanasemaga kwamba nyumbani kwa familia za Kiafrika ukishafanikiwa kupata vile vitatu, sasa naambia baba, ndugu yangu nataka hata kamjukuu kaje, lakini ukisema kamjukuu kaje, sio tu kaje kenyewe, kana mkwe.
kaje kenyewe.
Sema Liki, naona unazunguka sana. Alishawahi hata siku moja kuja kutambulisha mama, huyu ndo mke wangu mtarajiwa.
Sisi tumemchukua.
Hapana, hapana, hapana. Sikiliza.
Rogers nini sasa?
Una mjukuu?
Eti
Mjukuu kwa Coy.
Mjukuu yupo, mjukuu yupo.
Sasa mjukuu alikuja bila mama, alikuletea tu mjukuu bila mwanamke.
Sio kwamba mjukuu alikuja bila mama, ametokana na marafiki. Na nyie mnajua, mnasemaga wenyewe nyie msio waongo, mnasemaga huyu wa ujana.
Mjukuu au
Mtu anafunga ndoa anasema hawa nilikuwa nao wa ujana.
Ningemuuliza jamani, jamani samanini.
Umeelewa?
Naongea na mama. Hii ni brand unajua eh?
Kwa hiyo nasikia.
Siingilie brand.
Kando nasema hivi, mjukuu yupo, lakini mjukuu alitokana na urafiki. Sasa kama inaelekea
ni mjukuu ni mama ni mjukuu au mjukuu?
Mjukuu au wajukuu?
Mjukuu au mjukuu?
Mjukuu amesema.
mjukuu.
Ni mmoja tu.
Naye mjua ni mjukuu. Naye mjua ni mjukuu.
Okay. Unatamani lakini kwa
Natamani sana, tamani leo kesho, natamani.
Rogers.
aoe.
Natamani.
Mama anatamani nioe.
Sasa mambo yanavyoenda kuwa makubwa hivi, mambo haya yanayonichanganya, najua tu litafuata hilo.
Sawa.
Okay. Sawa, nataka nizungumze kidogo na Neila.
Neila Manga.
Naweza nikasema ulikuwa unafanya kazi kwenye platform nyingine huko nyuma, si ndio? Na mengineyo mengi sana akatokea. Sasa hivi uko Cheka Tu, unafanya kazi na platform Cheka Tu. In fact nisiwe muongo, since umekuja Cheka Tu at least kuna vitu naviona improvement ya numbers kwenye social media. Najua mwenyewe pia utakuwa shahidi wa moyo wako. Una feel vipi kukutana na bosi kama huyu leo hii amekuleta kwenye mambo yake ya private?
Kwenye mjengo.
Hii ni yani mtu wewe umekuja ni mgeni alafu unaleta kwenye vitu private au.
Mgeni unaleta kwenye ghorofa.
Au nini?
I'm very proud. Yani I'm very proud kukutana na boss kama huyu ambaye anaona ndoto za mtu zinapoelekea naye anaziendeleza. Sio kama mnanielewa. Kwa wale ambao kweli wamekuwa wakinifuatilia mwanzo na ambao wananifuatilia sasa hivi na wao wameshaona huo utofauti. Jamani, hili jengo ni la kujenga, ni kwa ajili ya biashara. Na mimi kwa sababu anajua ni mtu wa biashara na pikipiki zangu ujue kwa barabarani nafanya biashara. Na yeye ameamua kuonyesha mjengo wake. Mimi mwenyewe nina pikipiki yangu. Kwa hiyo tunaenda kuonyesha jinsi gani tunaweza kupambania ndoto na zikawa kweli kwenye hizo ndoto. Sijui unaelewa? Ya, kwa katika ndoto moja kubwa ya bosi wangu ni hii hapa ambayo ameitimiza. Kwa hiyo tunafurahi sana. Kwa hiyo mimi nitakuwa behind kwenye matangazo, kwenye nini, kusupport, kuhakikisha wateja wanakuja kununua hii mijengo. Yeah.
Mimi naweza nikasema Coy ni bosi wa Cheka Tu. Lakini mimi sasa ukiniambia namtafsiri vipi, naweza nikasema ni mtu ambaye unafanya naye kazi huku akikupa uhuru wa wewe kufanya mambo yako mengine, kukuza career yako. Yaani mtu ambaye ana develop career yako.
Yeah.
Tukiangalia watu ambao kawatengeneza ni wengi ambao pengine kuliko hata career yake mwenyewe. Maana tulimfahamu yeye kama comedian, lakini sasa hivi tunamzungumzia Coy, sawa ni comedian, lakini tunamzungumzia kama bosi ambaye ametengeneza watu wengine. Wewe kwa upande wako, kwa muda ambao umefanya kazi na Coy, unaweza kumtafsiri ni mtu aina gani?
Ni mtu ambaye anasupport sana vijana ambao wanajitafuta mpaka wanajipata. Ukiwa unaangalia ni jinsi gani watu yani kwa watu wote ambao wamepitia kwenye mikono ya Coy tayari wameshatengeneza maisha. Sio, naelewa. Hata mimi kwa miezi michache tu tayari nishatengeneza maisha. Yani sio maisha yale ambayo nilikuwa nikiishi. Kwa hiyo ukiangalia mpaka mtu ameamua kukuleta kwenye kazi zake ambazo ni personal, I mean, anatamani sana ufike mbali, si ndio? Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko, sijui nisemeje.
Unahisi ulichelewa?
Yeah.
Ulichelewa.
Sana.
Kwa nyuma ulikuwa unarudi
Hajachelewa, wakati wa Mungu.
Unajua Nimesema wakati wa Mungu. Mungu mwenyewe alikuwa anasema kwa nini uendi? Kwa nini uendi?
Eti Mungu mwenyewe alikuwa anasema.
Kwa nini uendi? Kwa hiyo nimekuja kufikia hatua ambayo Mungu amesema
Kwa hiyo watu baki walikuwa wanachelewa.
Hapana.
sasa wewe unaleta ugomvi, si ndio?
Hapo unakosea.
Hapo unakosea.
Sasa ugomvi, si ndio umesema ulichelewa?
Si ndio? Tunachelewa kwenye mafanikio.
Mambo mengi, sio habari ya.
Tunachelewa kwenye mafanikio. Unaweza ukawa pale, yani hiki kilichoko hapa sio stand up comedy. Hii ni improvement ya maisha personal, si ndio? Ambayo yanakuja kunijengea na kunipa hela nyingine baada, si ndio? Na ni kitu ambacho bosi wetu anaonyesha jinsi gani ambazo unaweza kusupport wengine. Kwa hiyo unaweza ukawa huko ila inategemeana wewe na bosi wako mnaishi kwenye mazingira gani?
Okay.
Wewe na bosi wako mnaishije kama tunavyoishi na bosi wangu au wewe na bosi wako mnaogopana hivyo? Ana support wapi?
Basi sawa.
Sawa, mimi nafikiri Koi tupe price ya mtu akitaka kununua. Sasa pre-sale ni shilingi
Price.
Au bado muda?
ngapi mtu aandae ili apate kumiliki ghorofa?
Price tayari. Sasa hapa mimi naomba hata nimnipe hata favor, ningemtambulisha hata engineer wangu.
Okay, sawa.
Engineer.
Na
Kwanza kabla sijamtambulisha engineer, hao naoona mbele. Umesema kila mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke nyuma.
Yeah.
Ndio maana umeona sijaanza na wanaume. Mi comedians wote ni marafiki zangu, ni washikaji, ni ndugu. Tunafanya kazi katika level hiyo. Ningetamani wote wahusike kwenye jambo hili. Lakini kwa sasa nimeanza na mama kwa sababu moja tu. Ni mtu ambaye naamini anaweza akaliongelea jambo langu vizuri kuliko mtu mwingine yeyote. Na nilikuwa natafuta mdada, binti ambaye Watanzania kwanza wanatakiwa wamwamini, pili wanatakiwa wampe nafasi ya anachokizungumza waone kama kina make sense. Nimemweka Naila Manga kwa sababu natamani ile thamani ya nyumba, thamani ya kila kitu ionekane pia kwake. Kwa leo na watambulisha kama ambassador kabisa wa kwanza.
Why not nani
Nani?
Hasma.
Asma.
Hasma ambaye ulianza naye kazi? Huyu ana miezi 3 sasa hivi Cheka Tu.
Asma. Sasa kama ulivyosema, mimi lengo langu ni kusupport. Ukiangalia Naila ndo anakuwa kuanzia kwenye numbers na kila kitu. Kwa hiyo ukimassociate kwenye vitu baadhi inamsaidia kukua zaidi. Asma tunaweza tukamrank. Asma ana endorsements kubwa bwana. Ana endorsements za kutosha. Kwa hiyo tukienda tukumuongezea Asma, tukamwacha huyu, kuna siku watu hawatomwamini kumpa kazi. Lakini ili wamwamini wanatakiwa waone kuna kazi anazifanya kwa uweledi. Kwa tunampa sisi wa ndani, tunampa kama sehemu mojawapo ya kumtangaza watu waamini na wampe kazi. Ndio maana tunamchagua mtu kama Naila Manga. Kwa hiyo price bwana, nikasema kabla sija
Kabla hujataja price, niwaambie huyu ni mtoto wa bilionea. Damu ya kiaya mwilini. Hawezi kuleta price za njanja za kukamua. Yaani yeye sana sana anarudisha gharama na faida kidogo ili asonge mbele kununua viwanja vingine. Kwa hiyo yani Watanzania wasiogope, kwa price hapa itakuwa affordable kabisa. Kila mtu atanunua majengo atakayokuwa anajenga kijana. Si ndio?
Bilionea kaishasema. Hiyo bilionea kaizungumzia. Julius, hebu njoo kwanza ndugu yangu. Njoo kwanza nimtambulishe bwana Julius hapa. Msije mkaseme eti kwa hiyo anatupanga tu hajajenga. Hamna jengo hapo. Bwana huyu ni engineer ambaye ndio anasimamia jengo hili from day one. Kikubwa ambacho naweza nikamshukuru Julius ni kwamba ukiona hapana chapa inaitwa Swahili Units. Julius anaonesha katika watu, katika vijana wa Kitanzania ambao wanafanya kazi katika ujenzi.
Matokeo ya muda gani? Yaani umetumia muda gani kuhakikisha hii inasimama hapa?
Swali zuri sana. Swali zuri sana. Bwana, nimetumia miaka.
Okay.
Wala si mwaka wala si miezi, nimetumia miaka.
Okay.
Nimetumia miaka. Julius sijui yuko wapi engineer yangu. Julius anajua nimetumia karibia miaka kama sio kama huu kuna miezi hapa tukimaliza na kutimia mwaka wa 3.
Mwaka tatu.
Kwa hiyo jenga ina
Ndio kunyanyua hii moja ambayo nayo ndio imefika hapa ujue haijamalizika.
Sambamba na hayo. Okay, sambamba na hayo tuna muda gani ambapo sasa hivi unasema kuna pre-sale by the way, mtu anaweza kununua sasa hivi. Mtu anajiuliza muda gani itakuwa tayari?
Baada ya nadhani mwezi wa 12 tarehe 31 tuna jengo A litakuwa limeisha kamili. Mwezi wa 6 tarehe ya mwisho wa mwezi wa 6 mwakani jengo B litakuwa linaisha. Kwa hiyo unaweza ukanunua hata jengo B kwa sababu umeona structure ya jengo A.
Okay.
Kwa hiyo jengo A linaisha tarehe 31 mwezi wa 6, mwezi wa 12 ambapo bwana engineer tutamkaba. Mimi kila saa narudia hii kauli tutamkaba kwa sababu yeye ndiye amenihakikishia. Nilikuwa siwezi kutoa majibu bila yeye. Kaniambia bwana hapa iko ni Mbezi Beach Salasala.
location iko wapi? Okay.
Salasala, ukiachana na lami ukiingia kushoto kidogo tu ukikunja hii lami ya Salasala ambayo inaenda mpaka Sasa la mwisho wa lami ile. Sasa mwanzoni tu hapo ukikunja kwenye hii lami ukiingia, kuna kushoto hapa hapa panaitwaje sijui hapa katikati.
Tunasikia jirani yako Harmonize.
Jirani kwa Harmonize. Harmonize unajua ni msanii mkubwa, kwa hiyo ni rahisi sana kuna nini. Kwa Harmonize pembe kulia kwa upande wa kwa Harmonize pembeni.
Sasa mimi nimalize kwa upande wangu. Iwe very exclusive. Hapa unajua umezunguka apartment nyingi sana zilizoko Dar.
Yes.
Lakini pia Cheka Tu sasa hivi inazunguka mikoa almost karibu yote Tanzania.
Yes.
So na experience na apartment nyingi sana.
Sana.
Nini hapa kitakuwa ni very exclusive? Yani mtu akija hapa yani hajawahi kutokea, ni tofauti yani.
Ningeomba kwanza tuangalie juu hivi. Safi. Yaani ukiangalia hii apartment bwana, mimi nitaka mambo kidogo unajua tunapata motivation kwa watu wanaofanya. Ukiangalia huko kwenye Pinterest huko nje kuna majengo tunayaona, unakuwa attracted kuliona, si ndio? Unaangalia jengo limejengwa, roof iko mbali, hata deco zake zina, yani it's na space. Nitaje kama nani?
Aristotle.
Aristotle.
Yeah.
Space.
Okay.
Yeah. Space ni kubwa, ni nzuri, lakini ni ya kisasa. When we talk about kisasa tunamaanisha ni apartment moja ya kisasa kweli kweli.
Okay.
Yaani inamaanisha kuanzia the look, deco zake, finishing. Yaani tunavyosema finishing, naamini tutakuja nyie tukimalizia hapa. Tutakuja tupaoneshe Watanzania jamani, si ndio?
Sawa.
Tunakuja hapa tukimalizia tutapaona finishing yake itakuwa elegant.
Sawa. Kwa hiyo na swali moja pia kwa upande wangu.
Perfect. Yeah.
Kwanza hongera, kitu ambacho mnakifanya tumeona wasanii wengine au ma celebrities wengine wamekuwa wakikifanya. Sasa hivi imekuwa kama vita, na kuna msanii mmoja nakumbuka kipindi nani Mwijaku anazindua nyumba yake pia alisema mtu yoyote au celebrity yoyote atakayeonesha mjengo wake kama hivi ambavyo muonyesha Mwijaku itakuwa vita. Nakumbuka ni kauli ya Baba Levo. Alichokisema Baba Levo kuhusiana na hizi vita za majengo, kwa upande wako unaona ziendelee?
Haitakiwi kuwa vita, inatakiwa kuwa hamasa ya majengo.
Ishakuwa vita.
Tukiita vita tunaipa lugha mbaya, alafu tunaweza tukawa tunaharibu maana halisi ya tunachokifanya. Inatakiwa kuwa hamasa ya majengo, hamasa ya kufanya biashara. Hasa mimi ambaye natangaza biashara, sipo hapa kutangaza nyumba ya kuishi. Nawatangazia watu biashara yangu mpya. Sasa hii biashara kama itamhamasisha mtu mwingine, naomba afuate taratibu, awatafute maengineer, amtafute mtu kama Julius, amwambie bwana Julius, hebu niweke chini niambie. Ukiongea na huyu jamaa atakumotivate sana, atakwambia inawezekana. Ninavyosema tumetumia karibia miaka 3 Julius, almost mitatu. Tunavyosema tunatumia miaka kufanya hivyo, unatakiwa kupata na mtu sahihi ambaye anakuambia inawezekana. Koye, una milioni 3 umepata, hebu ilete huku. Oya, unaona kuna dili umepiga, lete hiyo milioni 5. Inawezekana kabisa kama utapata mtu sahihi ambaye atakuwa anakuambia hivyo. Lakini kama umekuwa umevutiwa au umehamasika na hii biashara ya kufanya real estate, alafu ukaenda ukafanya wewe kichwa kichwa, na kuhakikishia hautomaliza hiyo nyumba.
Swali langu lingine, Koi, ukiwa kama niseme godfather wa stand up comedy Tanzania, unaonaje kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya vijana ambao wewe umewatengeneza? Joe Master, huko Saidi, huyu nani, sio nani, yani imekuwa ni mvurugano, kila mtu yani wanapigana kwenye kambi moja. Hii kwako unaionaje?
Hawa vijana ukiangalia kimsingi hawapigani, wanacharuana tu kimtandao.
Au biashara.
Kama Saidi na Jomasa. Okay, Saidi na Jomasa wana vita yao chini kwa chini ya ubora wa uandishi, ubora wa performance ambao kimsingi naona ni sahihi kwao wakishindana hivyo. Inawapa hamasa ya kuendelea kufanya bora zaidi. Ili uonekane bora lazima tuone unachokifanya pia. Kwa hiyo inawapa hamasa ya kwenda kufanya ili watu waone wamrank nani ni bora. Kwa kabla tujafikia kwenye kufanya, tunaamini kabisa inawapa motisha huku nyuma kwenye maandalizi. Mimi wanasema maandalizi ni bora kuliko nafasi unazopata. Ukijiandaa vyema, nafasi ukiipata utaacha historia. Ukijiandaa vibaya, ukipata nafasi utakuja kutafuta nafasi tena ili uweze kuonesha ulicho nacho.
Okay, mimi na swali. Tuna motivate, si ndio? Na kurudisha nyuma kidogo kwenye mjengo. Kummotivate kijana. Tunafahamu pia masuala ya ujenzi yanahitaji utaratibu, unajenga taratibu na nini. So far kwa haraka haraka half budget mpaka sasa hivi. Sisi tulikuwa tumetumia kiasi gani kwenye ujenzi, lakini pia same time Wakati unaanza ujenzi, najua uliweka bana, mimi naweka bajeti yangu hii milioni 800 ama B kadhaa ili mjengo usimame vizuri kabisa. Half budget tumefikisha kiasi gani na ulitenga kiasi gani?
Asante, swali zuri. Vijana hatuwezi kuwa na bilioni 1 ndani au hatuwezi kuwa na bilioni 1 benki ndo tukaanza ujenzi au tukaanza chochote tunachotaka kukifanya. Lazima tuwe na malengo kwanza ndani, tuwe na malengo kichwani, tuwe na maono kwanza kichwani, alafu tuanze hatua za kuyatekeleza yale maono. Hatua za kutekeleza maono yoyote zinakuaga ngumu pale ambapo maono yako haujaya structure vizuri. Ukiya structure vizuri, inawezekana hatua zote zinaweza zikawa zikaenda smooth. Zikaenda vizuri, haziwi smooth, zikaenda vizuri kwa sababu ya kwamba changamoto unazozipata zikatatulika. Mimi sikuwahi kuwa na bilioni 1, milioni 800 nikasema sasa naenda kujenga. Hapana, nawahakikishieni.
Ulianza na shilingi ngapi?
Hapana kabisa.
Yaani kuanza na hapana.
Sijawahi kuwa na hivyo. Na nilianza na ndoto. Mimi niseme tu sikuanza na hela. Yaani siwezi kutamka hela kwa sababu gani? Kuna watu watachukua habari ya hiyo hela ndio wataenda kuitafsiri kama thamani ya nilichokifanya, which is not right. Hapa ili ni jengo la biashara. Ili mtu aje kuona thamani ya hili jengo inabidi akae na sisi kuanzia kwenye price tunayompa na anachokiona. It's value for money. Thamani ya kitu anachokiona na thamani ambayo anaambiwa kununua ita relate kabisa na yeye kusema nastahili kununua hichi kitu. Lakini tukisema sasa hivi tumtajie kwa mfano, ngoja niwape mfano. Nikitaja sasa hivi kuna amount fulani nikitaja, kuna mtu atasema hii nyumba itaonekana sio imara. Shilingi fulani, ghorofa la shilingi fulani zitadondoka kesho, sio unanielewa? There are so many negative factors tukizi outline vizuri kwenye kutaja price kuliko positive factors.
Okay, nishakuelewa.
Kwa mimi I hold it kwa sababu nasema mimi sikuanza na price yoyote, sikuanza na gharama yoyote, nilianza na ndoto, na leo niliposimama hapa ni ndoto ndio imefanya hapa niongelee hili jengo. Sio.
Okay, sasa hii, sorry. Ni mafanikio hii ya Cheka Tu ama kuna biashara nyingine ambayo pia unaifanya ndio imeleta haya?
Kuna biashara zaidi ya Cheka Tu. Kuna biashara zaidi ya Cheka Tu, namaanisha hata Cheka Tu yenyewe, yani comedy yenyewe haiwezi kukupa hela zote unazozihitaji. Lengo la kufanya Cheka Tu ili tuweze kupata thamani na kueleweka na watu wengine ni kwamba tuweze kuingia kwenye biashara zingine na watu waweze kutupa fursa ambazo zilikuwa nje ya tunachokifanya sisi. Kimsingi hata ukiwa ni mchekeshaji, hata mwanamuziki, hata nani, mi huwa napenda kuwashauri wenzangu na kuwaambia bajeti ya serikali ya Wizara ya Sanaa haitoshi kukupa wewe hizo hela zote unazoziwaza kichwani. Inachoweza kukupa wewe, inakupa thamani ya kuweza kupata hela kwenye wizara nyingine ambazo zina hela nyingi sana zaidi ya Wizara ya Sanaa. Namaanisha mimi ni mchekeshaji, lakini nikitengeneza thamani ya kutosha, Wizara ya Afya inaweza ikaniona ninafaa kulipeleka jambo lao fulani sehemu fulani. Kwa Wizara ya Afya inavyonilipa, inanilipa bajeti ya Wizara ya Afya, hainilipi bajeti ya Wizara ya Sanaa, si ndio? Kwa hiyo ninavyosema kwamba ni zaidi ya Cheka Tu, namaanisha kuna kazi nje zaidi ya uchekeshaji ambazo zinaweza zikakufanya ukapata mtaji au ukapata fedha ambayo ikakuwezesha kufanya vitu vingine zaidi ya uchekeshaji.
Okay, sawa.
Yes.
Hongera kwanza kutoka kwangu binafsi, inspiration imekuwa ni kubwa sana, lakini nimeona kuna comments za watu wakiwa na hoji, Coy amejenga nyumba kubwa sana, naishi hapo na nini. Tuambie dhumuni la hii nyumba ni kuishi wewe kama wewe au pengine ni mwendelezo biashara fulani ambayo unataka kuifanya, kupangisha au kuuza pia?
Kama umekaa na mimi, Eric ni mtu ambaye tunaongea sana. Na washikaji wengine tunaongea sana, tunapiga story nyingi sana. Nimekuwa ni mtu ambaye na insist sana kwenye biashara. Na ninavyo insist kwenye biashara simaanishi biashara fulani. Namaanisha biashara yoyote ambayo upo kwenye uwezo wa kuifanya. Nyingine hata huna uwezo, unaweza ukajifunza kuzifanya. Kuna biashara ambazo tunajifunza, kuna biashara ambazo tumeshaanza kuzifanya na tuna uwezo nazo. Sasa biashara ambayo tunaiongelea hapa, swala hilo la kwamba na nimejenga nyumba kwa ajili ya kuishi, nimeona hata mimi hizo comment watu wakiwa wanasema, mwanangu bonge hongera sana, na wengi wananipa hongera wakiwa wanaamini ni nyumba ya kuishi. Wengine hata ingekuwa biashara iwezekana wasingenipa, ningetangaza kwamba ni biashara wasingenipa pongezi. Lakini kimsingi naomba niwajulishe Watanzania, mimi sijajenga nyumba ya kuishi. Nipo hapa bado napambana kufanya biashara, bado natafuta cash flow nzuri ambayo itaniwezesha mimi kujenga sehemu ambayo nitaishi. Sasa ukiangalia hii nyumba, gharama yake na maisha yangu ni vitu viwili tofauti. Kibiashara ni very okay, lakini kikuishi nina maana siwezi mimi kuchukua hela yote ambayo nimetumia kwenye nyumba hii nikaizika chini, alafu nikarudi tena kuishi hapo, nikaamua nikawa sasa naanza kupambana kutafuta vitu vingine.
Kwa hapa nimejenga nikiwa na malengo ya kibiashara kabisa. Kwa hiyo hizi ni luxury apartments ambazo zitakuwa zinauzwa. Lengo ni kuhakikisha naweza kutoka tu kwenye kuwa mchekeshaji. Nimekuwa inspired sana na wachekeshaji wa Nigeria. Ukimtafuta mtu kama Bovi ni real estate agent mkubwa sana. Lakini hawa wenzetu tunapendaga kuwatolea mfano kwenye mafanikio yao tu. Lakini tukijifunza kwenye mafanikio yao, yawezekana huku ndani tusionekane kama tunafanya kitu cha msingi. Lakini baadaye tukifanikisha na sisi tutatolewa mfano. Kuna watu watatolea mfano kwamba bwana unaona Coy ni mchekeshaji lakini ameweza kuwa pia na real estate company, ameweza kuwa na biashara ya usafirishaji na vinginevyo vingi. Kwa hapa nimeingia kwenye biashara ya real estate ambayo lengo la real estate ambayo naifanya mimi ni kutafuta plots, kudevelop na kusell.
Sawa.
Yeah.
Sorry, Ricky. Harmonize juzi kati alifanya press akazungumza baadhi ya vitu na akadai kwamba biashara nyingi za mastaa asilimia kubwa zina share. Labda pengine kwa mtu mwingine anaweza kaona kwenye mitandao hii interview kwa sababu umesema unafanya biashara, labda kuna mkono wa mtu labda pengine huku nyuma.
Sasa kuna dormant shares na active, eh? Kama kweli anayezungumza kuhusu share anaelewa maana ya shares, kuna watu wanakuwa dormant na kuna watu wanakuwa active shares, eh? Shareholders. Sasa kabla hatujazungumzia habari ya kwenye share, ni kwamba kama kungekuwa kuna mtu yeyote ambaye anatakiwa anahusika kwenye jambo hili, it's either anataka kuwa kujificha au kuonekana, bado mimi ningemu acknowledge. Niwe tu mkweli. Ningemu acknowledge kwa sababu mimi naamini hata hapa nilipo bado nahitaji watu wanishike mkono. Bado nahitaji watu wawe wa invest kwangu. Cha msingi ni kwamba nataka nioneshe kwanza potential. Nioneshe naweza, ili hata mtu anapokuja akakwambia Coy, mimi naona hiyo biashara yako ya real estate we can go even further than that. Kuzidi hicho unachokifanya. Tunaweza tukaweka hela nyingi tukaenda tukafanya kwa ukubwa zaidi. Tukaenda tukajenga Dubai, tukajenga nchi za watu huko, si ndio eh? Ehe, sasa kabla tujafikia huko lazima sisi tuchukue hatua, tufanye, watu waone moyo wetu, juhudi zetu, jitihada zetu, ili wanapokuja kuweka hela zao wawe na imani na sisi. Ni very positive watu kuweka shares, kuinvest kwa vijana ambao wana potential. Ndio maana hata hao watu tunaosema jamaa kawekewa hela, hamna anayeweka hela kwa mjinga. Hamna anayeamka asubuhi akasema fulani mimi huwa natamani tu nimpe bilioni 5 alafu nionekane nina share naye, nina share kwenye nini? Lazima tuangalie kwanza, tufanye business analysis ya hicho kitu tunaenda kushare, then afterwards tunapoweka hela tunaweka hela kwa mahesabu kwamba hapa tunaweza tuka make profit. Kwa hiyo kwa sasa hamna shareholder yoyote.
Okay.
Yes.
Sawa. Niliona comment moja kupitia ile post yako. Akasema shabiki akapita ka comment kwamba hapa madogo lazima kesho apandishe hela ya show. Bosi ameonyesha mafanikio yake makubwa, madogo lazima wagomee show inayofuata walipe mara tatu zaidi ya hapo. Chini pale ukamjibu hata wao wanaponunua magari mimi huwa naumia hivyo hivyo. Umeelewa? Yaani it's like wewe mwenyewe pengine mafanikio ambayo anaonyesha madogo kwenye mitandao na yeye kwa upande wako pengine kuna namna fulani kibinadamu kama inakunyong'onyesha, lakini behind wewe upo na malengo nayo, malengo ya kufanya jambo fulani. Tueleze kidogo kuhusiana na hii.
Kujibu hiyo comment kwanza, kucorrect hapo, kusema naumia. Alisema nawaza madogo wanaofanya kazi na wao wanajisikiaje.
Yeah, of course.
Na mimi nikamjibu hivi, nawaza huo wakinunua magari mimi najisikiaje. Lengo ilikuwa ni kujibu tu ile comment, but I have nothing personal with comedians ambao nafanya nao kazi. Kwanza niwaambie tu kitu. Tangu nianze kufanya kazi na comedians, kila aliyefanikiwa amekuwa inspiration kwangu. Kwa sababu mafanikio ya comedians huwa nasisitiza sana, hayatokani na platform ya Cheka Tu peke yake. Yanatokana na stakeholders wengine wa kwenye comedy na entertainment industry. Ukiangalia comedians wa Cheka Tu wanaongoza kwa kuwa na endorsements, wanaongoza kwa kufanya kazi na wafanyabiashara wengine. Sasa kwa nini mimi niumie kwa sababu ya juhudi ya comedian ambaye naona kabisa anajituma ili aweze kufanikisha kitu? Kwa cha kwanza kabisa natoa nafasi nikiwa natamani sana wafanikiwe. Kwa wakifanikiwa kwangu inakuwa inspiration kubwa, lakini pia inakuwa ni motivation ya kwamba niendelee kufanya ili jambo linawezekana na vijana wanaweza wakafanikiwa kupitia hili jambo ninalolifanya. Aya, mimi kuja kuonesha hapa hii biashara ninayofanya. Jamani, kwa miaka yote ambayo nimefanya mimi comedy, kuna siku nilikuwa nimekaa na mtu akaniambia, yani we jamaa katika maboya wewe maboya sana. Unawasaidia vijana wanaenda wanafanya kazi huko, una mkataba nao, wanakuletea hata percent. Unawasaidia vijana wanaenda wanafanya kazi huko, hela zote wanaingiza mfukoni, alafu unabaki tu hapa tunakuonaga na ligari lako la papo.
Hujawahi badilisha, hujawahi nini? Sasa mtu anayeongea hivyo yawezekana anaongea kwa nia nzuri kabisa, anakuonea huruma, anatamani ufanikiwe, anatamani uonekane umetengeneza kitu. Lakini kwa bahati nzuri sana mimi unayeniambia hivyo nina malengo madhubuti kabisa ya maisha yangu, ambaye haya malengo yako very personal, hayahusiani na comedian, hayahusiani na mtu yoyote anayenizunguka. Kwa nikifanya kumuonesha mtu, kimsingi nitafeli. Kwa mimi mpaka nafika hatua ya kufanya hivi, sio kwamba kuonesha kwanza comedians kwamba mimi nina mafanikio zaidi yao au mimi naweza kufanya vitu vikubwa zaidi yao, hapana. Hii nimeonesha kwa sababu ni biashara. Nimesema ingekuwa nyumba yangu ya kulala, ya kuishi mimi, nisingeonesha kabisa.
Okay.
Kwa hiyo comedians wao wenyewe kama wako very positive na mimi, kama mimi nilivyo positive na wao, hii inatakiwa hiyo motivation kwao kwamba si magari tu, kuna kitu tunaweza tukafanya pia. Alafu magari sio issue, sio mbaya. Yaani watu kumiliki magari sio mbaya, lakini mtu anaangalia kwa level ya uchumi alionayo ni nini anaweza akakifanya. Sometime unaridhisha moyo wako tu, alafu unabaki unasema mimi nimesharidhisha moyo wangu, inatosha. Sio lazima tuwaridhishe kila mtu. Yaani wewe sio lazima umuoneshe kila mtu kwamba unaweza kujenga, uonekane kijana proper, kijana ambaye anajiheshimu, anajielewa. Si kweli. Sometimes ridhisha moyo wako, furahi, maisha yaendelee.
Sawa, hichi.
Kwa mtu ambaye anahitaji labda kwenye biashara yako, hujatueleza utaratibu ukoje?
Kwa mtu ambaye anahitaji hizi apartment tunaziuza kwa hela ya Kitanzania, hela ambayo ni sawa kabisa, ambayo Mtanzania anaweza aka afford. Lengo la kuziuza mapema hii ni kwa sababu katika ujenzi hapa tuna phase ya mwisho ya finishing. Hii phase ya kwanza ilikuwa ya kunyanyua hii ground, kuweka hivi, kuweka hizi foundation na kuweka kila kitu kae sawa, lakini phase inayofuata hapo ya finishing ni phase ambayo tunaamini kuna mtu anaweza akaona apartments akazipenda akanunua mapema, ana bei yake ambayo ni reasonable. Lakini kuna mtu anaweza akaziona hizi apartment akasubiria ziishe kabisa mpaka kwenye finishing, naye ana bei yake. Kwa lengo la kutangaza mapema hii, kuna watu wananiambia umepost hapo ndo hautomalizia kabisa, unawajua wabongo kwa macho hapo sasa hivi kuna mambo kibao yataendelea, haumalizii hiyo. Sisi tuna plans ambazo tumeshaziweka ya kumalizia kabisa apartment yetu, na maana kwamba alafu hapa tuko na block mbili. Hii ni block A, kuna block B hapa. Kama mmeona mafundi hapa wanaandaa msingi, kuna block B. Kwa hiyo zitakuwa mbili kwenye compound hii hapa, na tunaziita ni Sunset Residence.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.